Bedo ono tunguna ya kono tungwe.
Come on.
Ena oboda bedo ono tunguna ya kono tungwe.
Come on, man. Come on.
Wiki ni sawa obe.
I need to get in the car.
Wiki ni sawa.
I don't know the thing.
Okay, jini maboro no kesho. Oh, bona bashiyaka. Iye. Lo bato lo. Oh.
Stop it.
Wiki ni sawa.
Do not kick. We're not kicking. We've been nice with you. I understand there's a language barrier, but we're not kicking.
Wewe ni rafiki yangu ndio maana niko
I'm going to let go of your leg. If you kick me and my partner, we're going to come out and go into the hobble tie.
wewe ni rafiki yangu. Hapana, fungua hii kamba.
You need to sit in here. Hey, man, can we have you back up?
Uweze kupata chochote, uweze kupata chochote. Na lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu kijana wa Kibembe ambaye ameshikwa na polisi, na nina uhakika atatozwa pesa nzuri tu. Wakati mwingine maombi yetu ni muwe mnapitia mambo kama hayo ili muwe na adabu kwa Mungu na kwa watu wa Mungu. Narudia tena, ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya huyu kijana ambaye ameshikwa na polisi wa Kibembe. Na sababu ya mimi kumshukuru Mungu ni kwa sababu wanadamu kwa kiburi kingi mlicho nacho, huwaga mnadhani tunapokuwa tunaongea mambo kwamba tunakosa vya kuongea. Ni siku tu za nyuma hapo, ni siku tu za nyuma hapo, haijapita hata wiki mbili nimeyazungumza haya mambo. Lakini kwa sababu ni watu ambao mnakuwa na kiburi cha hali ya juu, basi mimi niseme wakati mwingine kuliko kuombea Mungu muokoke, tutakuwa tunaomba Mungu au anawapiga mapigo, asiwaue, ila au anawapiga mapigo ambayo mkitoka huko akili zenu mtakuwa mmejipanga. Binafsi mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya hii, kwa sababu ya huyu kijana ambaye ameshikwa. Sasa niseme hivi, tunaposema pombe ni mbaya, hatujamaanisha tu kwamba kwa sababu itakupeleka tu jehanamu. Tunamaanisha pia hata matatizo mengine kama hayo. Ikumbukwe hivi ya kwamba zile radio za polisi wanakuwaga nazo hapa, ile inakuwaga ni video camera, inakuwaga ina rekodi maongezi, lakini pia wana uwezo wakitaka ya kuconvert yale maneno, ama wakatafuta mtu atakayewaeleza yale maneno yalimaanisha nini. Ndio maana tusio watu wa kujifanya ujuaji. Unajua, mtu mmoja akasema hivi, sasa hivi ogopa vitu viwili kama vitatu. Ogopa Mungu, ogopa shetani, ogopa teknolojia. Ogopa Mungu, ogopa shetani, ogopa teknolojia. Sasa sijajua tumeona faida gani. Ni siku tu kadhaa zimepita nyuma hapo, kulikuwa hapo mmoja mtu hapa aligongana hapa ambapo mimi naishi kwa sababu ya pombe hizo hizo. Tunapitia majanga mengi kwa sababu ya pombe, ila wengine ndio bado mnaona ndio fashion, ndio starehe. Mimi niseme tu ukweli, ukweli kabisa. Maombi yangu kabisa ni Mungu awakutanishe na hatari kama hizo, kwa sababu huenda kwa hatari mtakazokutana nazo mnaweza mkaja kugeuka na mkajua kwamba tunachokizungumza ni vitu vya akili. Lakini sasa sisi na akili ya pombe, ndio maana mimi nasema hivi, ni nani mwenye makovu? Ni mlevi. Ni nani mwenye macho mekundu? Ni mlevi. Ukiwa mlevi brother, akili haziwe zinatumika sawa. Kwa tunapokataza ulevi, hatukuambii kana kwamba tu tutakupeleka jehanamu. Tunakwambia ni kwa sababu ni maisha ya kukudhalilisha, yatakuharibia maisha mbeleni, yatakuharibia future. Kuna watu mpaka sasa hawaruhusiwi kufanya chochote hapa Marekani sababu ya ulevi huu. Ulevi huu. Tunaposema ni sauti ya Mungu duniani, namaanisha hivyo hivyo, hatuzugi. Sasa huyu kijana ambaye ameshikwa na polisi, mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimewahi kuwaonya sana kwa sababu ya pombe.
Niwahi kuwaonya sana kwa sababu ya pombe. Wengi wenu mmeshagonganaga na magari. Wengi wenu mmesha kufukuzwa makazini. Wengi wenu vituko vituko kama hivyo. Wengine wameuawa kwa sababu ya pombe hizo. Ila kusikia ndo hamsikii. Tutazidi kuongeza maombi. Tutazidi kuongeza maombi. Muendelee kupatwa na madhara. Yaani mimi sasa hivi maombi yangu kwa sababu tumejaribu kuongea kwa namna nyepesi, hamuelewi. Kwa hiyo tunataka anza kuomba. Yaani mimi natangaza hivi, tunataka anza omba maombi, mifungo, kwa sababu mko mnakutwa na mabaya. Huenda mnaweza mkabadilika. Pombe mmeshakuta ni chai. Ndio polisi na yakawe. Nasema vijana, sigeukeni tu, hakuna njia huko mnakotaka kwenda huko, hakuna njia. Babu zenu walijaribu kwenda huko, walishindwa, hakuna njia. Hakuna njia huko. Ila ya kono polisi sema du. Haya, kwa kweli basi tuna mambo mengi sisi. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hapendi kuwatesa watu. Ila Mungu angetamani tubadilike. Mungu angetamani tubadilike. Ila hali tunapoelekea sio pazuri. Kuna kitu nataka niseme lakini sitasema.